Yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Mimi ni waziri kivuli wa mambo ya ndani, na jana nilimandika usiku, jana nilitweet katika ukurasa wangu wa Twitter, nikamwambia Kangi Lugola, ambapo jambo hili nilimwambia Januari na mzee Kinana siku za nyuma, nilitweet the same words. Nilisema huko Italia kuna askari mmoja alikuwa barabarani anafanya kazi zake za usalama barabarani, traffic. Sasa siku moja alisimamisha gari, aliposogelea kuanza kukagua gari, ghafla alianza kukimbia hoi akiwa amechoka sana, akakimbia kituo cha polisi. Wenzake walivyomuuliza, bana, kuna nini, mbona unakimbia, kulikoni? Akasema, nimemkuta papa anaendesha gari, nafikiri huyo mtu anaendeshwa na papa anaweza akawa Yesu. Sasa nimemwambia Kangi Lugola, kwa mfano yeye ni waziri wa mambo ya ndani, huwezi mtu anayefanya makosa ya jinai kama kutukana na kudhalilisha, sheria ziko wazi, ziko wazi kabisa. Unaelekeza vyombo vya usalama, ulinzi na usalama, bila hata kuvielekeza. Vyombo vya ulinzi na usalama viko kila mahali, viko kwenye mitandao, viko kwenye magazeti, kuna usalama wa taifa, kuna jeshi la polisi, kila mahali. Sasa mtu hawezi kufanya jinai ukamuonya, ukasema ninakuonya kwamba kuanzia sasa uache kudhalilisha na kutukana watu. Sasa kama waziri anafahamu kuna mtu anatukana watu, waziri anafahamu kuna mtu anadhalilisha watu, waziri anafahamu hilo, na yeye ni waziri wa mambo ya ndani anayeshughulika na askari wote na polisi wote nchi nzima wanawajibika katika wizara yake. Maana yake Lugola anafahamu hii habari ya huyo askari wa Italia alipokimbia. Inawezekana huyo askari kweli alikuwa amemuona papa anamuendesha Yesu, ulikuwa ni muujiza mkubwa sana. Sasa maana yake nini? Maana yake ni kwamba kuna jambo watu wote walijua. Haya mambo wamelalamika wakina Kinana, wamelalamika watu wengi sana. Nchi kutukana siku hizi sio jambo geni. Nafikiri jinai inakuwa pale mpinzani anapojaribu kuongea jambo tu kinyume, lakini watu wanaonekana kuitetea serikali ama kutetea utawala, waonekane kama wanafanya makosa. Sasa hii ni hatari sana, hii ni hatari sana. Na hatari kama hii maana yake ni nini? Unapoona kuna mtu anabebwa ama anafanya jambo baya katika umma alafu anabebwa, achukuliwe hatua, hakuna chochote kinachofanyika. Vitu kama hivi huwa vina cause, huwa vinasababisha watu kuanza kuviziana kwa visasi. Na mkianza kuviziana kwa visasi ndo assassination zitaanza. Itafika mahali watu wanachoka, utasikia watu wanaanza kupigana risasi, watu wanatekana, watu wanauana, umeelewa? Kwa sababu vile vyombo vinaopaswa kusimamia misingi ya sheria na utaratibu na kanuni watu waishi kwa amani vimekosa tena mamlaka hayo. Na hii kwa kauli ya Kangi kimsingi ni kwamba jeshi la polisi halina mamlaka tena la kupambana na mtu anayejiita Msiba. Vinginevyo Kangi wao alikuwa, yani kwa kauli ya Kangi, maana yake leo tulikuwa tunasikia kuna watu wanawajibika. Sasa kama Kangi anaogopa kutoa maelekezo kwa jeshi la polisi kwa ajili ya Msiba ambaye Kangi ametuambia ameona anatukana watu, viongozi wa dini na viongozi wa serikali. Kama Kangi anaogopa kutoa maelekezo kwa IGP Sirro kuchukua hatua, lakini huwa haogopi kufukuza RPC, huwa haogopi kufukuza mkuu wa jeshi la traffic, huwa haogopi kutoa maelekezo yote dhidi ya polisi wake wanapokuwa na makosa. Maana yake basi huyu Msiba atakuwa ni mkubwa kuliko RPC, huyu Msiba atakuwa ni mkubwa kuliko IGP. Na sasa kama Msiba ni mkubwa kuliko IGP, ni mkubwa kuliko RPC na ni mkubwa kuliko Kangi mwenyewe, sasa Msiba atakuwa nani? Msiba atakuwa ni papa, atakuwa ni papa, Msiba atakuwa ni Yesu. Sasa huyo papa Kangi anatakiwa ajue papa anayemwendesha huyo Yesu ni nani. Akijua hilo atajua kudili na hili jambo vizuri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.